Leo nipo katika viunga vya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania hapa Dar es Salaam, taasisi ambayo ipo chini ya Profesa Sanga, na nimshukuru sana kwa namna ambavyo anaendelea na uongozi wa taasisi hii na taasisi ambayo imekuwa na matunda makubwa. Lakini mtakumbuka kwamba pia sasa tuko kwenye mwaka au tuko kwenye maandalizi ya kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya tangu Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kuanzishwa. Mtakumbuka kwamba taasisi hii ni taasisi ya muda mrefu, na wale ambao mnafahamu historia hata kabla taasisi hii haijawa hapa, kwa wale mnaofahamu vizuri historia ya taasisi hii mnaikuta tangu ikiwa ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka hiyo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kili tu kwamba sasa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima wamedhamiria na wameamua kuzunguka nchi nzima kuhamasisha masuala kadhaa. Moja ikiwa ni kuelimisha zaidi makundi mbalimbali ili kuweza kuwapa taaluma ya ujasiriamali, taaluma ya malezi bora, taaluma ya afya na mazingira, lakini zaidi pia taaluma na umuhimu wa matumizi ya nishati safi. Mtakumbuka kwamba moja ya agenda kubwa aliyonayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha taifa linaondoka kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu, nishati ambayo si rafiki katika mazingira, ili kutumia nishati safi ambayo itakuwa na urafiki mkubwa wa mazingira na ambayo itakuwa ni kiashiria kikubwa sana kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Kwa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima chini ya Profesa Sanga wameandaa makongamano haya, semina katika nchi nzima kwa baadhi ya mikoa, lakini kwa hakika kikubwa ambacho wanakusudia ni kukutana na makundi ya mamalishe, babalishe pamoja na makundi mengine ili kutoa taarifa ama taaluma kubwa ambayo nimekwisha isema hapo awali.
Kwa nini tuko hapa leo? Taasisi ya Watu Wazima, mgeni rasmi na washiriki, inaadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake kama taasisi chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na maadhimisho haya yamekuwa na shughuli nyingi tangu mwanzo wa mwaka, na maadhimisho yatahitimishwa tarehe 25 mpaka 27 mwezi wa 8, yani kuanzia Jumatatu ya juma lijalo mpaka Jumatano yatafanyikia katika ukumbi wa mikutano kimataifa wa Mwalimu Nyerere ambao hapa jijini Dar es Salaam. Tunafurahi kuona mwenyeji wetu, mwenyeji wa shughuli hii ni shughuli ya kitaifa, mwenyeji wa hii shughuli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu yanafanyika katika mkoa wake. Kwa nafurahi kuyatamka haya siku chache kabla ya shughuli yenyewe, na tunasikia kwenye vyombo vya habari. Nami sasa niseme kwa ambao hawajasikia kwamba tunashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ndio mgeni rasmi katika ufunguzi wa hayo maadhimisho tarehe 25.